Baya. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii kuja kuweza kuongea na wanasimba wa Ngobedi. Mimi nasema kazi mlioifanya kubwa sana, wala mimi sikutegemea. Na nafikiri ni mara yangu ya kwanza naona kama kuna tawi limefanya kitu kama hicho kwa ajili ya klabu. Hili swala lilikuwa la klabu amalizane na mchezaji, lakini leo Ngobedi mmeliingilia na mmejitokeza kabisa, sio kwa kificho, mnaleta na watu wa habari kueneza habari. Kwa kweli kitendo kilichotokea, ninasema kwenye soka, kwa uzoefu wangu ni kitendo cha kawaida, ni makosa ya kawaida ya kimchezoni. Laiti kama yule bwana alikuwa amechukua kichwa kampiga mtu au ngumi, tungeweza tukasema kwamba kaingilia mchezo mwingine, lakini mpira kaupiga, lakini bahati mbaya mwenzake kule hakunini sawa sawa, goli limepatikana. Kwa hiyo kubwa tujaribu na lengo ni kuambia viongozi wajaribu kufuatilia haya tunayoyazungumza hapa, kwamba yule kijana alichokifanya sio makusudi yake, ni sehemu ya mchezo, pengine kuna jambo limepitia, maana mpira mgumu, msikini unachezwa tu hivi hivi, una mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo kilichotokea kwamba kichukulio ni jambo la kawaida, na tusivunjike moyo, na yeye tusimvunje moyo, tumpe nguvu azidi kuendelea, anaweza akatusaidia mengine ambapo hatukutegemea. Sasa mimi agizo langu kubwa, na waomba viongozi wa Simba kwamba wamsaidie kijana, alichokifanya wala si kitendo cha ajabu. Mimi nasema kama angepigana hilo swala lingine, lakini kutoa pasi halafu ikaingia golini, hilo sio tatizo. Sasa hilo likimalizika, nataka kurudi tena upande wa pili. Ningeomba Ngobedi tuhakikishe kwenye tawi letu tuwe na timu, tutengeneze na vijana ambao tutawapeleka Simba. Mimi nina shule pale, mimi sina timu pale, ni shule nawafundisha. Akija forward, goalkeeper, si nani namfundisha. Lakini lengo tuwasaidie Simba wasipate tabu kwenda Kongo, kwenda wapi. Si tunao watu huku. Sasa tutawapeleka wapi? Wanetu wakacheze wapi? Au wajukuu zetu wakacheze wapi? Sasa kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafuatilia, viongozi wa Simba wafuatilie haya matawi mengine, yana busara zaidi, tena yanapendeza, yanahitaji pia hata kusaidiwa kuhakikisha kwamba wanakamilisha kile kinachotakiwa kwenye soka. Kitendo kilichotokea, narudia tena, ni kitendo cha mojawapo kwenye mchezo wa mpira, na mpira unahitaji akili nyingi. Mpira mchezo unahitaji yani busara kichwani kabla huja huku unacheza mpira, lakini maamuzi mengi yawe sawa sawa. Ukikosea kidogo tu kosa linatokea, goli linapatikana. Kwa hiyo ni swala tu la kuweza kuhakikisha kwamba viongozi wanaongea na wachezaji kila wakati. Sasa tatizo wachezaji wenyewe wa kigeni, pengine wanataka siasa yetu nyumbani huku tuitume. Kuna watu hawalali bwana, kuna watu hawali chakula timu ikifungwa, kuna watu yani wanajisikia vibaya timu ikifungwa. Kwa hiyo wachukulie mpira ni kwamba ni kitu cha kuangaliwa kwa uzito zaidi, na hasa wakisaidia kwenye matawi, ingawa wao wanataka matawi yachangie kwenye klabu, lakini kumbe klabu pia inatakiwa isaidie kwenye matawi, ama sivyo mtakwama. Kwa hiyo sitaki hata kuwachosha mengi katika nini, lakini nachotaka sisi tunasimama kidete kumwombea Chasandu kwamba kilichotokea ni kosa la kawaida, wasije wakaamua kumfukuza au kumsimamisha au kumfungia. Tunataka acheze. Yako mazuri ameyafanya, mbona watu sasa, mbona hawasemi mengine? Alitoa pasi zingine watu wanafunga. Kwa hiyo hilo lilotokea ni sehemu ya mchezo. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kuongea nao, na sisi huku tutengeneze vijana. Zamani walikuwepo Good Hope, kuna timu ya mpira sijui nani, msaada wanapeleka wachezaji wapi? Wanawaleta Simba. Mimi mwenyewe nilitokea timu ya Ilala, tunakwenda kucheza Simba pale. Kwa hiyo tutengeneze huku tuwapeleke pale, wataacha kutafuta Kongo na mahali pengine. Tena wakiacha inasaidia mpaka kwenye taifa. Leo taifa ligi hii inachezwa, tunasema ligi yetu bora ya nne sijui ya ngapi kwa katika nchini, lakini wachezaji wanaocheza ligi hiyo wanatoka Kongo, wanatoka wapi? Wengi. Sasa utakuta kwamba wengi wanakwenda kuzinufaisha nchi zao kuliko sisi. Kwa hiyo yale michezo mizuri, mashindano mazuri tunawapa wageni, kwa nini tusitumie wa kwetu wenyewe? Kwa hiyo mimi nachowaomba watukubalie, Simba watukubalie kwamba kile kilichotokea, wasikae tena kamati za kutaka kufungia si kufanya nini. Kijana kakosea, sisi ndo wazazi. Mtoto akifanyaje sijui mkono huwezi kuukata. Kwa hiyo na sisi tufanye hivi. Kwa hiyo kwa yangu machache ningiomba viongozi hapa tena, Ahmed Ally aambie, mwambieni kabisa Kibadeni kaja anapiga kelele, haiwezekani yule mtu kumwacha, tumpe nafasi afanye tena vizuri, tena atatuokoa kwenye shida. Sasa kwa hayo machache mimi nasema asanteni sana.
Kwa heshima hii keki ikatwe na mzee Kibadeni. Mzee wetu, wewe utanyanyuka utuendeshe zoezi, alafu wengine watakuwa ni walishwaji tu.
Sasa kisu kipo, kuna mtu akunisaidia?
Yeah. Wataalamu wa keki, sogea sogea sogea.
Kina mama mje hapa mnisaidie tufanyeje bwana? Mimi peke yangu siwezi. Tena mimi niwaambia mambo mengine, njoni na mpira tucheze. Vikao kama hivi na mimi simnione nachezaje mpira, mshaniona.
Sogea sogea sogea.
Nipite huko.
Apitie.
Hapa.
Sasa ni tendo la kukata keki ambayo itaenda kukatwa na
Ila mtaniwia radhi sitokula, nimefunga.
Haina shida.
Msije mkaona tu bwana mbona yeye hajala. Mimi nimefunga.
Hamna, na kipande chako utabiri.
Simba.
Pamoja.
Mbele yetu sasa ni tendo la kukata keki ambalo litaongozwa na mzee wetu Mzee Abdalla King Kibadeni Mputa.
Puta. Alhaji.
Atasaidiwa na Latifa. Naomba mtashika kisu alafu mtakata kwa mbwembwe mnayoiweza ninyi na mzee wako. Twende. Mavuvuzela huko. Asante. Asante mzee Abdalla. Wa kwanza kulishwa ni mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti msaidizi atawalisha na ninyi mtamlisha. Mzee yeye amefunga.
Mimi nimefunga.
Mzee amefunga. Mlezi. Wale walezi wetu wako wapi? Na mzee na bwana Mnandi yuko wapi? Tuko huko.
Tena wako
Kata vidogo vidogo hapo.
Wote tuenee. Mwandaaji wa keki kakimbia. Ndio alitakiwa mtu wa kwanza kutuundia keki hii. Aje tumpromote hapa. Yule kule yule mwizi. Kabla tujala keki aje yeye ndio awe mtu wa kwanza hapa.
Mwandaaji wa keki.
Aha.
Tumpromote aje.
Aje bwana.
Aje mama wa keki. Tumpromote yeye ndio awe mtu wa kwanza kwenye keki.
Okay. Yuko wapi mbona anashangaa shangaa sasa?
Aje mama wa keki awe mtu wa kwanza hapa.
Sogea mama huku. Okay.
Sasa angempitisha kule ndo kuzuri zaidi. Angepitia kule ndo kuzuri. Pitia nyuma. Awe ndo mtu wa kwanza. Karibishe mama.
Mama mwandaaji wa keki.
Keki bora kabisa, msifie.
Mwandaaji wa keki, keki bora kabisa.